Cheza jiachie, vibe kama lote, rajipe mwenyewe, usingoje kupewa. Cheza jiachie, usiogope watu, kwa sauti useme, rajipe mwenyewe, usingoje kupewa. Hey. Selfie kwa hewa ya usiku, kicheko kinawaka bright, macho yanang'aa kwa furaha, hata bila spotlight. Kila step yako ni story, hapa hakuna judge. Ukidondoka cheka, uinuke tena uanze kucharge. Oh. Cheza jiachie, vibe kama lote, rajipe mwenyewe, usingoje kupewa. Cheza jiachie, usiogope watu, kwa sauti useme, rajipe mwenyewe, usingoje kupewa. Rajipe mwenyewe, usingoje kupewa.
Karibu mume wangu. Karibu ukae. Ujumuike na sisi. Mume wangu. Shemeji kaa. Hichi unachokiona leo hapa, hichi ndo kinanipa furaha mume wangu. Umeniumiza mengi sana, umenifanyia mengi sana mume wangu. Mume wangu, ulidiriki kumtaka hadi mdogo wangu tuliozaliwa tumbo moja mume wangu. Haikutosha mume wangu. Umemleta rafiki yako hapa, ukaniambia huyu ni rafiki yangu nimesoma naye. Kumbe hapana, yule nikupo ni mke wako. Haijatosha mume wangu. Umemtoa mwanamke, umempeleka kumtambulisha kwa mama yako. Hali ya kuwa mimi nipo hapa hapa ndani, hujawahi kunipeleka hata siku moja kwa mama yako. Naumia sana. Kilichoniuma zaidi mume wangu, moyo wangu umekuwa mweusi, moyo unavuja damu mume wangu. Umeniaga unaenda kazini, kumbe unakaa na mwanamke wako gesti. Mwezi mmoja huu upo na mwanamke gesti, umeniacha mimi humu ndani. Usitaki kujua nimejuaje.
Ah, kwa ndo ukaamua kutoka na mdogo wangu, si ndio?
Hapana. Mdogo wako yupo kwa sababu ya kunipa furaha tu. Sijafanya naye chochote kile.
Yaani furaha gani ambayo unaisemea wewe? Nimewakuta mpo vibe kabisa, mixer kushikana viuno, mnafanyaje? Nimeingia muda hapa nawaangalia. Unaona? Sasa unavyoniambia anakupa furaha, anakupa furaha gani?
Yote na yote mume wangu, mimi bado nakupenda. Nakupenda sana. Nakupenda sana mume wangu. Lakini kwa nini unanifanyia hivi? Naumia mume wangu, naumia sana.
Kama wetu, hata kama
Nimeumia sana kuniacha mimi hapa kwenda kukaa na mwanamke gesti. Mwezi mmoja wote umeniacha hapa ndani peke yangu. Asante sana.
anatembea pole pole, kanga yake yenye stori, macho yake yakiniangalia, naona jana na kesho. Mishangazi, damu haikuchagua, moyo ndio. Mishangazi, ukanifunika kama joo, ukaona makosa yangu, ukaniita mtoto wako.
Bwana mdogo, hapa mimi nimeondoka, nimekupa maelekezo yote kwa kuamini kwamba wewe ni mdogo wangu. Nakwambia chochote kinachoendelea hapa ni taarifu. Wewe ndio unajua nilikuwa nimeenda wapi. Sasa narudi nakuta mpo katika hali hii. Inakuwaje? Eh?
Lakini brother, mimi sidhani kama kuna kitu kibaya ambacho tumekifanya, ila niliona tupo kwenye mawazo, alafu sipendi kumwona mtoto wa kike akiwa na mawazo, kwa hiyo nikaona nimpe company. Nimemkuta hapa yuko bwadi analia, kwa hiyo Akasema nimtoe stress, kwa hiyo ndo nikaamua tu tucheze tu refresh mind. Kwa nikaona ngoja tu nimsupport, kwa hiyo hakuna kitu ambacho tumefanya kichochote kile.
Ndo company kama hii hapa, niyoikuta hii hapa, situation hapa ndo company kama hiyo. Eh?
Unajua nini brother? Wewe ni mtoto wa kiume na mimi ni mwanaume. Naomba unichukulie kama rafiki yako, usinichukulie kama mdogo wako. Nichukulie tu kama rafiki yako ambaye anaweza kukupa ushauri na ukamuelewa. Ni mara kadha wa kadha waga tunamkuta shemeji pamoja na wewe unamfanyia vitu ambavyo sio vizuri, hata kwa mwanaume yeyote yule ambaye yuko anaishi na mwanamke, sidhani kama anaweza kumfanyia manyanyaso na vitu ambavyo huwa unafanyia vitimbwi hapa. Unambadilisha wanawake, huwa unaleta vituko ndani. Kwa hiyo something yani kwamba yani hata nikisema nizungumzie kwa uzuri unielewe, najua huwezi kunisikiliza, lakini naomba jaribu hata kidogo kumpa heshima yule mwanamke, kwa sababu mpaka umefika hapo na hatua na ngazi uliyoipiga, hatua uliyoipiga mpaka hatua ulipofika ni kwa sababu ya huyu mwanamke. Lakini unapokuja kumfanyia vitu ambavyo, naomba kidogo tu brother, ungebadilika kidogo, mheshimu, tumpe nafasi kama mke.
Ha? Umefikia hatua mimi ya kunifundisha maisha, si ndio? Unanifundisha jinsi ya kuishi na mwanamke, bwana mdogo. Hivi bwana mdogo unajielewa kweli wewe? Unajua nini maana ya ndoa?
Alilia nilipoanguka, akacheka niliposimama.
Eh? Nimekutoa shamba huko nimekuleta huko kumbe
Dunia ni shule, maneno yake yananisukuma, ananifundisha kusamehe hata kama roho inaungua. Mwisho wa hasira ni hasara, nayaandika moyoni mwangu. Mshangazi, damu haikuchagua, moyo ndio. Mshangazi.
Wewe.
Wewe vipi? Una shida gani?
Mwanzo mimi sielewi. Mlango wote nilifunga.
Ambacho leo nini? Na mara kwanza mimi nikwambiaje?
Shemeji hata sijui kaingiaje. Mlango wa nyuma nimefunga, wa mbele nimefunga. Sielewi kaingiaje. Nilifunga yote milango.
Hivi unajielewa, unajitambua kabisa, una akili timamu kabisa kwenye kichwa chako? Nimekwambia huu mlango wa jikoni lock, piga lock. Afu ule kule funga. Jifungie chumbani kwako. Akija kaka sishuhudie mchezo wote ambao unaendelea pale. Umefanya madudu yako ambayo unajua wewe kwamba nikifanya mambo yangu ataenda huko, si ndio? Umefeli.
Hapana. Nilifunga mimi.
Ina maana mimi sina akili timamu, si ndio? Okay, fine.
Hivi una akili? Hivi kabisa ndo kuniambia dadangu ndo unampenda. Na unajua kabisa hii nyumba naishi na mwanaume wako.
Yes, ndo nampenda huyo ila sio wewe. Kwa hiyo kuhusu swala lako naomba ulitoe kichwani, usifikirie kabisa. Kwa sababu mimi na type zangu, kuna watu ambao wanakuwa na wahitaji mtu fulani hivi ana nyama nyama. Kwa hiyo hata nikikaa na wewe nitakuumiza tu, nitakudanganya, mwisho wa siku tuanze tu kulaumiana kwenye mapenzi, na mimi sipendi kumuumiza mtoto wa kike.
Kwa nini kuniambia unampenda dadangu? Na unajua kabisa naishi na mwanaume humu ndani. Hivi una akili wewe?
Yes, nampenda kwa sababu ndo vitu vyangu, alafu mimi wewe sio type yangu, mimi na type zangu, mtu fulani hivi ana nyama nyama. Kwa hiyo sidhani, yani hata nikiwa na wewe sasa nitakupeleka wapi?
Alinilea kwa mikono ya magamba, kiganja kimoja doa la unga, kingine jasho. Aliniambia usikate tamaa, ukikatika funga fundo kwenye kimanga, tukicheka juu ya ndoo za maji. Mshangazi, wewe ndiyo siri ya moyo wangu, kila doa la uji kwenye shati langu ni kumbukumbu
Masha.
Nakusikia.
yako, ni rehema yako.
Naomba unisikilize mke wangu. Unajua sometime unaweza ukanihukumu mimi nina makosa, lakini nawe mke wangu unanikosea. Hivyo vitu ulikuwa unavifanya pale na mdogo wangu, ni mwenyewe naumia pia, unaona?
Sasa kweli nimekosea, lakini nawe mke wangu unanikosea. Unaona? Sisi wanadamu kweli tumeumbiwa kukosea. Na tukikosea kitu na yatubidi tuombe msamaha. Unaona? Kwa mke wangu na imani kwamba haya yanazungumzika. Sawa? Shetani naye huwaga anatusababishia matatizo makubwa katika familia. Unaona? Kwa hiyo mimi nimeshatambua kweli nimekukosea. Pia na wewe umenikosea, basi tusameheane mke wangu. Maisha mengine yaendelee. Halafu wewe ukujua tu kipindi hiki hapa nimeondoka. Nilikuwa nimepanga nikirudi nije nifanyaje? Tuje twende kwa mama.
Mume wangu kweli? Jamani nitafurahi mwenzio.
Unaona sasa nataka twende kwa mama kule. Nikuvishe pete kabisa ili iwe halali sasa. Na ndugu wajue, majirani wa nyumbani kwetu wa nyumbani kwenu.
Mume wangu jamani. Ila sana wewe uache kuniumiza kwa sababu unajua nakupenda mume wangu.
Na nisamehe.
Kila doa la uji kwenye shati langu ni kumbukumbu yako, ni rehema yako. Mshangazi, hata kama
Shoga yangu sijakwambia. Kwani jana shemeji yako alifungulia mlango?
Sikumfungulia mimi.
Basi mwenzio katoka huko huko kaingia dindani. Kanikuta mimi na Shedi tu hapo tumelewa. Tunavyocheza sasa tunavyokumbatiana. Ila hata sijamchelewesha. Nikampa makavu yake mwenyewe, nikampa. Nikatoka zangu chumbani. Nikamsikia anaongeongea hapa. Kaja kuniomba msamaha.
Usiniambie kama umemsamehe.
Haya mimi kwa yule naruka mwenzio, ninavyompenda shemeji yako.
Ewe dada jamani.
Nini tena umeanza?
Ah, hapo umekosea. Unajua kabisa wewe mwanaume wako malaya. Ameondoka hapa mwezi mzima ndani ameenda kubangaiza na wanawake wengine nje. Nafika kwa chandani nafika je kile kabisa unamsamehe kweli?
Achana na hiyo mdogo wangu. Kwanza kaniambia sasa hivi ananipeleka kwa mama yake kijijini. Aende akanitambulishe. Alafu ile ndoa ile tulofunga watu ambao hawajajua. Tunataka tufunge sasa hivi kubwa zaidi. Yaani wazazi wote wajue, kila mtu ajue. Mimi nampenda yule mume wangu, kwa hiyo siwezi yaani siwezi kabisa kumuacha. Alafu nataka nipeleke sehemu inauza mavazi ya heshima. Nataka ninunue mavazi ya heshima nipendeze.
Haya. Siwezi kuzuia mawasiliano yenu. Kama umemsamehe sawa. Unajua wenyewe.
Haina shida mdogo wangu, tutaenda wote basi.
Haya. Mimi nakusindikiza tu dadangu. Ngoja niende maana niko napika.
Haya poa mdogo wangu.
Kila doa la uji kwenye shati langu ni kumbukumbu yako, ni rehema yako. Mshangazi, sasa naimba hadharani, leo ulinena farakani, jina lako liishi katika hadithi zetu. Mshangazi, mshangazi wangu, hey.
Kwa nini namwaza Masha? Alafu kwa nini Masha? Why Masha afu na kaka? Kwa nini namwaza sana Masha? Shedi. Kwa nini Masha? Oh. Nampenda Masha. Lakini tayari ni mke wa kakaangu.
Hey, cheza jiachie, vibe kama lote, rajipe mwenyewe, usingoje kupewa. Cheza jiachie, usiogope watu, kwa sauti useme, rajipe mwenyewe, usingoje kupewa.
Vipi?
Safi Masha, vipi?
Afu wewe na adabu, mimi sio Masha. Mimi ni shemeji yako.
Ina maana mimi kukuita Masha na naona mbona mambo ya kikoloni, mambo ya zamani zamani bwana. Wewe si jina lako ni Masha au? Mimi nitakuita Masha bwana, acha mambo ya kizamani haya.
Vipi unaongea sasa hivi?
Yaani mimi sikuelewi, yani kiufupi sikuelewi, yani kwani uelewi?
Wewe ambacho uelewi hapo ni nini?
Tangia tumeanza mahusiano umejaribu kionjo tu kidogo, yani ni sawa sawa na kumpa mtoto kipande cha pipi alafu namnyima kumalizia pipi nzima. Wewe unadhani atakuganda kiasi gani?
Haya baba, mimi na mahusiano tangu lini? Ile siku ile pale zilikuwa ni pombe. Yaani zilikuwa ni pombe, lakini sina mahusiano na wewe. Nampenda sana mume wangu.
Kila doa la uji kwenye shati langu ni kumbukumbu yako,
Alafu nadhani mimi ile siku nielewa.
Najua uelewaji wewe.
So nilikuwa na akili zangu timamu na nilikuwa najielewa kabisa. Alafu maisha, unashindwa kuelewa mbivu na mbichi. Kati ya mimi na brother, nani anakupenda? Unajua na riziki maisha, yani kuna muda tunaweza tukagombana mpaka na brother, ili mradi tu kukuridhisha wewe. Brother amekudanganya kwamba naenda mkoani kikazi, lakini sio kikazi. Ameenda kwa wanawake zake huko, nimekuja kukutonya, lakini leo hii elewa ni kwamba una nafasi kwenye moyo wangu, ndio maana mimi nakuganda maisha.
Haijalishi. Yaani haijalishi mwanaume wangu kanifanyia mangapi, ila nampenda. Yaani ukichana kwenye moyo wangu unamkuta yeye. Yaani haijalishi. Kwanza tumeshazungumza mimi na mume wangu na tushamaliza. Sasa sijui wewe nini kinakuuma.
ni rehema yako.
Maisha,
Mshangazi, sasa naimba hadharani,
umeelewa basi. Unajua mimi nakupenda. Alafu ni mwanzo tu, ni kama kionjo hivi. Alafu nikizingatia na vitu vyangu.
Hebu naomba uniache bana.
Unataka nifanye nini labda hapo ndio nielewe? Yaani hivi una nini kwani? Yaani wewe kila siku tu namsukuma wewe umeng'ang'ana naye. Wewe brother nakupa nini kwani?
Yaani nampenda. Awe ana nini au ana nini, haijalishi. Nampenda sana mume wangu. Toka nenda.
ulinena farakani, jina lako liishi katika hadithi zetu. Shangazi, mshangazi wangu, hey. Mshangazi, damu haikuchagua, moyo ndio. Mshangazi, ukanifunika kama joo, ukaona makosa yangu, ukaniita mtoto wako. Mshangazi, wewe ndiye siri ya ngao yangu. Shangazi, wewe ndiyo siri ya moyo wangu. Kila doa la uji kwenye shati langu ni kumbukumbu yako, ni rehema yako.
Shedi. Shedi. Mbona nilikwambia uje ujaja? Hmm? Shedi wangu. Hii shemeji.
Ah, kumbe kuna vitu vinaendelea hapa ndani, mimi mwenye nyumba sijui, si ndio?
Hapana shemeji.
Ndio maana kila mara nikikwambia njoo chumbani unapiga chenga. Kumbe una mahusiano na Shedi.
Hapana shemeji. Shedi mimi yani alinitongoza mimi simtaki. Ila sio hivyo unavyofikiria shemeji.
Unanificha.
Sikufichi.
Sasa hii itakuwa tiketi ya Shedi kurudi kijijini.
Hamna shemeji, sio hivyo.
Shedi anaondoka anarudi kijijini.
Shemeji.
Mshangazi, wewe ndiyo siri ya moyo wangu. Kila doa la uji kwenye shati langu ni kumbukumbu yako, ni rehema yako. Mishangazi, hata kama dunia inanipita mbali, nikitazama Karatasi ya vyeti, sitakuja na maneno, nitakuja na shukrani.
Vipi?
Poa.
Unapenda kukaa ndani kaa utumbe. Dadako yuko wapi?
Sijajua labda umetoka na Shedi huko.
Shedi. Umeenda
Mimi hajaniaga.
wapi?
Ndio.
Unajua maisha haya sana. Natakiwa unajiachia. Hapa mimi naishi mwenyewe, I'm alone.
Kweli baby.
Kwa hiyo kuwa huru, sawa?
Sawa.
Hebu subiri hapo na mtu. Wewe, sikiliza nikwambie. Yaani chukulia kawaida kama hujaona tukio lolote, sawa eh? Ili tukio linalofanyika hapa kama matukio mengine yanavyofanyika hapa, unaona? Kwa hiyo wewe si ulisema Shedi abaki? Kwa hiyo Shedi atabaki hapa, sawa eh? Shamba haendi tena. Kwa hiyo natakiwa uwe na kaba vizuri kabisa. Mtumbulia macho. Haya, sawa mdogo wangu eh?
Hebu subiri kwanza. Si umesema unaishi mwenyewe hapa?
Ah, naishi Ah, mdogo wangu yule.
Huyu ni nani?
Mdogo wewe nenda kalale bwana, sawa?
Ah.
Kwa hiyo
Okay.
hapa ndo kwa mtaalamu hapa.
Wow.
Unaona? Hapa furu kujimwaya mwaya. Hem tu test kidogo.
Halo dada.
Mdogo wangu niambie.
Yaani shemeji kaja na Pacome.
Kwa hiyo Pacome mwanamke mwanaume?
Yaani mwanamke fanya haraka.
Jamani, shemeji yako tena akili kweli. Niko njiani narudi. Halo. Wewe?
Mke wangu.
Msukuma wewe. Niambie.
Safi kipenzi changu, niambie.
Sasa uko wapi?
Mimi nipo nyumbani hapa.
Ah, sawa basi. Mimi nitoka na Shedi mara moja ila tuko njiani tunarudi.
Sasa mbona unaondoka bila hata kuniaga mke wangu kweli?
Ah, ni dharura tu mume wangu. Samehe.
Kwa hiyo kwa
Tuko njiani tunarudi.
Haya poa.
Nitakuta nyumbani.
Mimi nipo.
Haya ndio wangu.
Haya. Jisikiaje sasa? Unaona raha eh? Mdole napita pale nimekwambiaje? Nimekwambia hilo tukio uliloliona, kausha kama ulivyoliona. Lakini wewe kiherehere, unampigia simu. Wewe huwezi kunigombanisha mimi na mke wangu, hatuwezi kugombana kwa sababu yako. Mimi na mke wangu tunapendana. Na kama una lengo lako hapo ushafeli. Tumia njia nyingine kunigombanisha na mke wangu, lakini sio hiyo. Na hata ukitumia njia huwezi. Nilikuwa nakuona una akili kumbe na minywele nywele yako kama mvuta bange hii. Sawa. Mimi nimekwambia uwe na kaba. Kaba lenyewe sasa una. Pokea tu mara wenzako wanakupigia. Unaona? Jitahidi kuwa na kaba. Kaza koromeo lako. Friji lako bovu au? Peleka kwa fundi compressor ikatengenezwe. Cha umbea kwenye majumba ya watu shamba. Alafu sikia, nimesahau kitu hicho kimoja. Kwa hicho ulichokifanya, umenipa tiketi. Shedi anaondoka. Anaenda shamba. Shedi abaki hapa, anaondoka. Umeona?
Mshangazi, damu haikuchagua, moyo ndio. Mshangazi, ukanifunika kama joo, ukaona makosa yangu.
Unakuja kupiga story.
Ah, mwanzo mimi naogopa kuingia humu ndani.
Hata usiogope mwana. Tunakuja tunaangalia TV.
Hii unaona kama nguswe kazi humu ndani eh?
Hamna, hata ufukuzwi.
Naogoha. Hii.
Hapana.
Na yaani na feni upepo, ujue upate upepo.
Feni eh? Ah, wewe mbaya. Wewe utaniponza.
Umezoea kukaa nje huko, kuangalia mabanda yako ya kuku, yanakuangalia na yeye ndo unafurahi sijui mwenyewe.
Humu ndani mna vitu vya watu vya samani, humu unaweza nikavunja. Ni afu nikiambiwa ni hela 300 nenda.
Nitavilipa. Nitavilipa mimi usijali.
Ah, niho sina hata mia. Ah, mshahara wangu wenye shilingi 50,000. Aniambia 300,000 nitakwela vya. Ukunda nkashungwe.
Mzangu sio kilugha. Hata sikuelewi. Wewe huyo tunapiga story hapa. Haina shida, usiogope.
No niponze mwanangu yao.
Hamna.
Bado mjini na hakunda.
Wewe, msogee hivi. Wewe mtoka sogea hivi bana, sogea hivi. Toka hapo, sogea hivi bana. Wewe jamaa. Vipi na muda?
Dada kaniambia yuko bwadi.
Wewe sikia. Wewe. Mpaka wako ni kule getini kudumisha ulinzi. Vipi mwe akipita kuchukua vifaranga vya kuku, utatuambia nini?
Dada kaniita hapa aje tu, kasema yuko bwadi tuje tupige story. Ndio maana nikaja humu ndani.
Mtoka bwana, toka nje. Huyu jamaa vipi?
Ah, mimi naondoka basi.
Cheki alivyo yani.
Basi.
Wewe vipi?
Haya.
Wivu tu huo.
Yaani mimi niko na wewe vipi?
Tufanya hapa nini?
Wewe kwanza sikia. Toka nje na nenda kapike.
Mishangazi, damu haikuchagua, moyo ndio. Mishangazi, ukanifunika kama joo, ukaona makosa yangu, ukaniita mtoto wako. Mishangazi, wewe ndiye siri ya ngao yangu.
Nini hicho? Hivyo una akili? Shed, una akili na kuuliza? Wewe nawe umetolewa huko ulipotolewa. Unaletwa kwenye nyumba za watu, huulizi.
Kwani dada vipi?
Wewe nyamaza. Wewe unakula kwangu, unalala kwangu.
Masha.
Baby nini?
Kila kitu nakupa mimi. Wewe alafu unaletea mwanamke nani?
Masha. Kwani shida nini? Mimi sina haki ya kuja na mpenzi wangu.
Una uhaki gani?
Mimi ndio Masha, sikia kwanza basi.
Hebu nipishe. Twende.
Masha.
Twende huko.
Masha, Masha. Nisikie kwanza basi.
Niache kwani wewe?
Masha, sikia. Masha, basi nisikilize basi.
Wewe naomba nyamaza.
Nisikie kwanza hata kidogo basi.
Aya.
Masha.
Toka. Mbavu wewe.
Why now?
Hivyo una akili wewe? Eh?
Shida nini?
Unaletea mwanamke hapa ndani kwangu kwa sababu gani?
Masha, mbona kila siku mimi huwaga nakufuata na kuambia mimi nakuhitaji wewe na ninakupenda. Nimeamua nitoke tu na mtu mwingine. Kinachokufanya kikume ni nini?
Haya, mimi nilikukatalia. Ulivyoniambia nilikukatalia. Hadi unaletea mwanamke hapa nyumbani kwangu. Uliwahi kunibembeleza nikakataa? Eh? Uliwahi kunibembeleza nikakataa?
Kwani umenisumbua mara ngapi?
Unajua sipendi hiyo tabia yako kuniletea wanawake humu ndani. Sawa, wewe mtoto wa kiume, kama nikiwa nakataa kwa nini ujiongeze? Jiongeze bwana.
Kama nijiongeza unaniachia hapa nje yani.
Mishangazi, damu haikuchagua, moyo ndio. Mishangazi, ukanifunika kama joo, ukaona makosa yangu, ukaniita mtoto wako. Mishangazi, wewe alinilea kwa mikono ya magamba, kiganja kimoja toa la unga, kingine jasho. Aliniambia usikate tamaa,
Mama.
Ehe.
ukikatika funga
Yaani unalala mpaka saa hizi Masha jamani? Muda umeshaenda, wenzako wote dunia nzima wameamka mwanangu. Au kwa sababu unajua ninakupa kila unachokitaka? Eh?
Mama, mbona asubuhi asubuhi?
Asubuhi asubuhi nini? Na mimi nimekuja makusudi bila kupigia simu.
Wewe unalala mpaka saa hizi, unalala mpaka saa hizi, una hela sana. Utatafuta nini mwanangu? Eh? Maendeleo yatakuja hivyo kweli? Kwa kukaa na kulala? Unatakiwa uamke mapema. Nishakuwa nakwambia muda mrefu sana Masha. Au kwa sababu ni mwanangu wa pekee? Hmm? Hapana, sio vizuri kulala mpaka saa hizi. Hebu mwenzio yuko wapi?
Kaenda kwenye mishe zake.
Kaenda kwenye mishe zake. Haya, utamfikishia ujumbe. Nimekuja kwa ajili yenu wote wawili, lakini wewe utafikisha ujumbe kwake yeye, sawa? Niko serious, nataka umfikishie. Umesikia? Umenielewa?
Sawa mama.
Ehe, haya twende nikakuone.
Ah, yaani mama bana.
Naomba uje tuongee.
Ah, mama kwani kuna nini bana?
Njoo utamfikishia ujumbe.
Ah.
Leo nimekuja rasmi kwa ajili yenu eti.
Mama unakuja hata bila simu bana.
Utamfikishia ujumbe.
Ah.
Tusikilizane hapo.
Ah, bana mama ndio unakuja bila hata taarifa. Ungepiga hata simu.
Tulia. Naomba tusikilizane. Nisikilize kwanza ninachotaka ukiongea unakijua. Mpaka unafanya. Hmm? Unakijua? Nimekuja hapa nimeacha shughuli zangu, sawa? Nimeacha shughuli zangu, nimeacha kazi zangu kuzifanya mwenyewe na biashara zangu, nimeshindwa kwenda madukani kufanya kila kitu changu huko kwa ajili yako. Nina maongezi na wewe, naomba unielewe. Shida yangu ni hii. Nataka mjukuu jamani.
Eh.
Nahitaji mjukuu, nimechoka. Si unanielewa Masha? Nishapiga sana makelele, nishaongea sana na mmekaa muda mrefu sasa. Masha, unataka nini? Eh? Kila kitu nakupa. Kila kitu Masha nakupa. Nafanya kazi kwa bidii, najitafuta kwa ajili yako mwanangu. Umezaliwa peke yako. Wewe ndo dada, wewe ndo kaka, wewe ndo kila kitu. Eh? Lakini ni nini kinachokufanya ushindwe kuniletea wajukuu? Mimi nataka wajukuu, nataka wajukuu.
Ah, lakini mama.
Si unanielewa mwanangu?
Lakini mama mjukuu atakuja muda bado.
Sio mjukuu, nataka wajukuu. Usiniletee hesabu ya mjukuu. Namaanisha nataka wajukuu. Umenielewa? Umezaliwa peke yako wewe. Unataka ukae hivyo peke yako mpaka lini? Mwaka gani? Au unataka nife sijamuona mjukuu?
Ah.
Hmm?
Yaani mama bana maneno yako yani. Ah.
Mwanangu, nahitaji mjukuu. Tena nikwambie kitu sasa. Nikwambie kitu. Wewe unachukulia masiala. Yaani unaona kama mama yako yule anayekujaga wakati wote anasema anaondoka, ndio atakuja ataongea ataondoka. Yaani hapa leo huyo mwenzako namsubiri. Akifika hapa nije nimuite daktari tuje tupime mwanangu. Nataka nijue. Kwanza hebu ngoja kwanza. Naomba nikuulize binti yangu. Au ushawahi kwenda kupima ukajua kama wewe huwezi kuzaa?
Mama mimi sina shida.
Niambie. Maana watoto wa siku hizi nyinyi huwa mnaenda kimya kimya. Mnaenda mnapima, unakaa nalo moyoni. Mimi ndo rafiki yako, ndo mama yako mama. Niambie ili nijue nakusaidiaje.
Mama sina shida bana. Ah.
Masha, kama naweza kukupa pesa zote, kila unachokitaka nakupa. Nini shida kwenye mjukuu? Nitashindwa kukusaidia mwanangu? Hebu niambie. Eh?
Bana mama sinakwambia mimi sina shida lakini ah.
Haya, kama una shida unalalamika nini? Mimi ndo nimefika mwanangu, siendi siondoki.
Kwa leo uondoke. Ah. Yaani mama bana, yani mambo yako mimi.
Yaani leo siondoki, iwe saa 3, iwe saa 2, iwe saa 4, hata saa 6.
Ah.
Gari yangu siko nje, sina usafiri wangu. Siondoki. Namsubiri mwenzio mpaka afike hapa. Na daktari nampigia simu atakuja hapa leo, lazima niwapime nijue nani ana shida na je, nitapata mjukuu sipati. Hiyo ndo hatima yangu ya leo.
Ah, yani jamani mama. Ah, mama naye jamani.
Lakini mguu wangu leo hautoki, sitoki hapa Masha, nimefika.
Ah.
Kama ulikuwa unajua naondoka mwanangu, sitoki.
Ah.
Nataka nijue nini kinaendelea juu ya mjukuu. Nataka nijue hatima ya mjukuu wangu. Atakuja kuja vipi? Yupo au hayupo?
Ah, mama bana eh ah.
Yaani sitoki, ndo nishafika.
Sokoni uliuza ndoto zako nipate karo, ukifumba macho dakika moja, ukifungua na miaka imeenda. Ulikosa pete, ukaokota kahawa ya jioni, ukanifunga kwa dua kwenye kona ya kitanda. Mishangazi, wewe ndiyo siri ya moyo wangu, kila dola uji kwenye shati langu ni kumbukumbu yako, ni rehema yako. Mishangazi, hata kama dunia inanipita mbali.
Hey, baba. Babangu.
Mama.
Hey, mbona unapita lesi hivyo? Hey, jamani, mbona unapita lesi mwanangu?
Ah, hamna mama. Karibu mama.
Hey, asante.
Baba nimepata, nimeambiwa unakuja. Nimesema bana nijisogeze hapa.
Wewe umepita hapa hata kugeuka mwanangu.
Hamna mawazo.
Uko sawa kweli?
Niko sawa mama.
Hujambo lakini?
Jambo, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Za kazi.
Nzuri mama.
Haya, nimekuja mwanangu.
Karibu.
Nimefika muda tu hapa. Mwenzio hajakwambia?
Niliambia.
Mimi nimekuja hapa mwanangu. Shida yangu ni moja tu. Shida yangu ni moja mwanangu. Mimi nataka mjukuu. Mimi nataka mjukuu baba.
Sawa.
Yaani sina jambo jingine lililonileta hapa ndani. Ni mjukuu tu ndo ninayemhitaji mimi kwenye maisha yangu. Na sio mjukuu tu, wajukuu. Nahitaji wajukuu kwa sababu namaanisha mali zipo, pesa zipo, kila kitu. Sijui kama kuna kitu mnachokikosa kutoka kwangu.
Mama najua.
Ninachokitaka ni mjukuu baba, mjukuu tu. Huna kazi ngumu uliopewa kufanya wala nini. Nahitaji mjukuu tu.
Mama mjukuu atakuja.
Mnakula, mnashiba, mnakaa vizuri, mnachokitaka mnapewa. Kinachoshindikana kumleta mjukuu ni kitu gani? Nimechoka jamani. Nimechoka, yani ukiona mpaka nimekaa mpaka muda huu, ujue kweli ninamaanisha. Utanuka, nataka nife sijamuona mjukuu.
Hamna mjukuu mama atakuja.
Atakuja lini, saa ngapi, wakati gani? Eh? Sioni ndimu, sioni mtu akitapika, sioni dalili zozote. Kila siku ni wale wale tu. Kwa nini? Hauna matatizo mkwe wangu?
Hamna mama, matatizo sisi hatuna. Tupo vizuri kabisa.
Niambie. Hapana, sema ili msaidike.
Hapana.
Hauna shida nyinyi?
Hapana, hatuna shida yoyote mama.
Sasa kumbe tatizo ni nini mpaka leo?
Yaani mama, kuhusu mjukuu mama atapatikana tu. Kwa hiyo naomba tu nikuhakikishe kwamba uamini kwamba mjukuu wako atapatikana. Sawa.
Niamini kwamba mjukuu wangu atapatikana.
Amini kwamba mjukuu yupo na atapatikana muda wowote.
Mwaka jana, mwaka juzi, kila siku jamani, niamini, nisubiri tu mimi.
Atakuja, atazaliwa.
Mjukuu picha atazaliwa lini? Basi kwa taarifa yako mkwe wangu, hapa leo nimekuja, sitoki. Nampigia simu daktari. Nampigia simu daktari.
Mama.
Nataka mjukuu. Leo daktari aje mfanye vipimo, nijue mna matatizo gani, ili tujue tunaanzia wapi kuwasaidia.
Mama.
Ninachokitaka ni mjukuu tu. Mbona sijawaambia niwapime afya zenu wala nini? Mimi shida yangu ni mjukuu tu. Ngoja nimpigie daktari.
Mama, kwenye swala la dokta hapo.
Mbona umeshtuka?
Sawa. Mama, sawa nimekuelewa sawa. Ila kwenye swala la dokta hapo, basi nikaongea na mwenzangu, majibu tutakupatia.
Aha, unaenda kuongea na mwenzako, majibu mtanipatia.
Majibu tutakupatia.
Haya, niko hapa nawasubiri.
Lakini kwenye swala la dokta hapo mama.
Mbona unaguna mwanangu?
Masha. Masha.
Nini bana?
Nyanyuka, amka.
Haya ongea.
Hebu kuwa serious basi. Mimi nyanyuka ukae vizuri.
Ila wewe uoga unakera sana wewe.
Kwa mimi nakera, si ndio? Sikiza nakwambia. Masha. Hivi mimi yani inafikia hatua mpaka mama mkwe anaanza kuniambia mimi tukapime. Mama mkwe nimefika pale naingia taa. Baba, njoo nimekusubiri hivi kweli mimi hamniamini familia yenu? Maswala gani haya kuambizana tukapime jamani?
Kwani sisi tunaenda kupima jamani? Kwani shida ni nini?
Mimi na wewe tuliambizana nini? Kuhusu mambo ya kupima pima hivi. Tuliambizana tusipime, wewe kupima wewe kuweza. Eh? Hapa tuliambizana tuishi kwa kuaminiana kama tulivyoaminiana. Sasa mama anakuja huko kutoka nyumbani. Mama bana mimi sijamuelewa.
Mimi mwenyewe nimelala hapa asubuhi na mama ananigongea. Natoka na mkuta mlangoni. Hivyo hivyo masuala ya kupima kupima kupima. Kwa hiyo sijui mimi nikaota nini yeye mwenyewe leo.
Na hapo hamna kuota, eji nijo tuja. Haina tujo mayo wa kuikwa. Sawa eh? Kwa wewe utaelewa tu.
Sasa mimi naelewa unaniongelea hivyo.
Umeelewa na msukumo ujifunze kidogo kidogo. Unaona? Mnanichanganya mpaka na confuse najikuta tu naongea vitu mpaka vya nyumbani. Nisikilize. Wewe cha msingi fanya hivi. Wewe mwambie mama, haya. Mimi sasa hivi mimi naondoka hapa. Ashanitibua. Yaani kiufupi nyie wote mmenitibua bwana.
Tena na mimi nifanyaje jamani?
Fanya hivyo nilivyokuambia.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa? Eh? Okinga kuma kuno kotu mo kulembera ni kaya kuja kuja ni timu no ni timu na.
Mishangazi hata kama
Ah, tajiri wewe, tajiri yangu huyo mwenyewe. Niambie.
Sasa umeweza waini afuata uniambie.
Kwa mimi nimekuja kunywa wine hapa.
Mama nawe jamani.
Hivi waini zote nilizoziacha nyumbani kwangu mimi nikae na kunywa waini tu hapa, mnaniacha ninywe waini eh?
Mama kwa mtoto wako unakunywa tu.
Ili nisahau yalonileta. Ili nisahau kilichonileta hapa ndani. Si ndio?
Hamna mama.
Kwa hiyo unanidanganya na waini. Tajiri tajiri, kama tajiri kweli, jambo letu litimie.
Tena mama na wewe ushakazania.
Na wasubiri mwanangu.
Leo umechechemaa.
Yaani unafikiri niko kimasiala mwanangu? Masha nakwambia ukweli hivyo. Masha niko serious. Haya, huyo mwenzio yuko wapi?
Mama hata usimzungumzie. Katokea mlango wa nyuma kaondoka.
Ka what?
Katokea huko kaondoka zake.
Kaondoka ondokaje?
Yule ndo msukuma bwana wewe. Ndo kaondoka zake nilipomwambia mambo ya kupima. Huyo kaondoka zake.
Masha, nyie mmeongea nyinyi wote wawili mnikimbie. Kwa hiyo umeona akikimbia yeye, wewe ubaki msipime, si ndio?
Mama hamna sasa jamani, mama nitamlazimisha yule mtu mzima kwamba twende ukapime nimbebe mgongoni.
Masha nakusaidia wewe mwanangu.
Ndio hivyo mama. Sasa nitafanyaje? Mtu mzima anaondoka ndani, ningemshika nimfunge kamba. Mwenyewe katoka kaondoka.
Mishangazi hata kama dunia inanipita mbali, nikitazama huko nyumbani unanikumbuka kwa jina.
Eti wewe.
Eh?
Shedi kaelekea wapi?
Shedi. Wametoka hapa na Irene.
Wanatoka tokaje na Irene wanatoka tokaje? Hapo bila kuaga ndani, eh? Kwa nini waondoke? Yaani kwa nini waondoke bila kuniaga? Wewe wamekuaga?
Kwani Masha, hiki kiti ni kigeni kwako? Wewe hapa wewe unatoka na Shedi, mnaondoka mnaenda kuzurura. Irene kila siku mara kwa mara wanatoka na Shedi, wanaenda kuzurura, wanarudi. Leo imekuwa kuaje? Maswali yanatoka wapi?
Nini wewe mume wangu hujui? Hivi, hem nikueleweshe. Shedi ni mdogo wako, si ndio? Na mimi ni kama mdogo wangu. Wametoka huko na Irene, wameenda wakifanya fanya mambo yao, wakapeana mimba. Si lawama za kuja kwangu.
Wewe umekunywa pombe?
Mimi sijanywa pombe bana.
Sasa kama hujanywa pombe maneno yanatoka wapi? Wewe hii ni system ya hapa ndani.
Yaani wewe mmangu hujui tu, yaani ungekuwa unajua yani ndio usingekuwa unaniambia hivyo.
Hii? Wewe umechanganyikiwa nini? Huyu kama hajanywa pombe basi kapita kwenye viringe, labda umekuvutisha hata bange wewe. Kwa maana Shedi kutoka na Irene imekuwa gumzo. Kila siku mnatoka hapa, mbona maneno hayapo? Au kuna namna gani vipi hapa? Ngoja. We nani? Masha. Acha ujinga.
Jambo letu ndio hilo limekaribia. Nilichoitia hapa ndugu zangu nyie. Kwenye shughuli yangu mtu hajanimpendeza. Yaani uje umewaka, kodi ni nyeupe. Uje umevaa zako nguo nyeupe, sio uje umenivalia mimi ovyo ovyo maronya, kwa kweli hatutaelewana. Yaani utaishia getini. Yaani utaishia getini kabisa. Yaani naongea usio utani, yaani nipo serious. Au unasemaje shoga yangu?
Hapo udugu umenena. Hata ile pati ya jirani yetu ya juzi ile, hakuna mtu aloenda na vilaka vyake pale, watu walivaa nyeupe. Sisi ni akina nani? Yaani hapo shoga yangu hakuna mjadala. Wenye kuingia tunaingia, wenye kubaki wanabaki.
Kwa kweli, tunaona walivyonoga kipindi kile.
Sana.
Yaani kodi ni nyeupe jamani hapa. Huna nyeupe utalala nyumbani. Tumeelewana nadhani.
Nisikilize. Mimi siwezi kupoteza muda wangu eti natoa 30,000 changu naenda kununua nguo nyeupe, maisha yangu yenyewe hayaeleweki. Eti nitoe 30,000 kanunue nguo nyeupe. Kwani mimi mshamba wa keki? Mimi sio mshamba wa keki.
Shoga, ukitaka utalala. Sio lazima, hujafusiwa. Wakwenda tutaenda, kama ukitaka lala kwako.
Nachoka mimi. Wewe ndio mshamba wa keki, ndio maana unashikiliwa na masikio. Sasa ngoja. Mabosi nakoga vigeugeu. Sasa wewe mshabikie huyu. Mimi sipo na siwezi kuwasupport kwa ujinga wenu. Naomba mimi usindikize nyumbani, sharibu mudi yangu.
Ndio nasindikize.
Hapa siwezi kukosa toto.
Nipe namba hapo, nipe. Andika chap chap hapo.
Ha?
Ndio namba yako.
Nyie, mnafanya nini? Eh?
Mke wangu nampa kodi ya wifi.
Unapa kodi ya wifi ya kazi gani? Ah, wewe leo umejisimamisha hapa unatotoa simu yako ya kazi gani? Eh? Haya nje. Wewe dada. Haya. Hivi mume wangu una shida gani wewe mizika wewe mwanaume wewe? Subiri kwanza. Piteni hivi mtokee getini. Nirudi kwako. Wewe una shida gani wewe?
Sasa mke wangu mara ya watoto wadogo wale mimi nafanyaje mke wangu jamani?
Wewe mbona malaya wewe mwanaume? Haya, tuingie ndani huko. Tutaenda kujuana huko ndani pumbavu.
Eh? Mke wangu. Sikiliza.
Kwani umezidi umalaya wewe mwanaume? Wewe unakosa nini humu ndani?
Au malaya. Amani mke wangu, sasa mimi nisikilize bwana. Ah, watoto wadogo mimi nawapeleka wapi jamani?
Sawa baba, nimekuelewa. Babangu nimekuelewa. Ai, mama naye jamani, mama sio bana, hajamkimbia. Mama ni aliwahi kuondoka. Afu yeye kopo katoka kaenda dukani pale kununua maji. Kwa hiyo mama, yani mama kawahi sana kuondoka. Kwa hiyo hajamkimbia bana baba. Eh, babangu hawezi kumkimbia yule. Namwamini sana. Haina shida baba. Hivi wewe, eh? Yaani yote, yani masimu yote ya wazazi yote kwa sababu yako wewe. Hivi una shida gani kutokwenda kupima wewe? Kwani wewe ukienda ukichukuliwa damu hapa hapa mkononi hapa unakufa?
Damu.
Yaani ukichukuliwa damu ukapimwa wewe, yaani tukamaliza hili tatizo wewe unakufa?
Kupima tena. Kumekucha nyumbani.
Anasema wewe Msukuma wewe unazingua sana wewe. Mama siku kaja umemkimbia. Haya mama kaenda kumwambia baba. Baba anataka kuja sasa na yeye akubebe akakupime.
Eh? Kwani mke wangu, naomba nikuulize kitu kimoja. Kwani ukipima unaongeza siku za kuishi au unaongeza uhai? Maana sasa imekuwa frequency kwamba kupima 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 kupima. Jamani tumesema kupima. Kwani kupima kuna kitu gani?
Yaani wewe Msukuma mbishi.
Wewe mimi nimekuamini wewe ni mzima, mimi ni mzima. Kwani ukiniangalia hivi na mapungufu gani? Na mapungufu yako wapi? Unaona hapo? Wewe hapo kuna nikuamini kwani kwamba nimesema tu family line kwamba mimi bwana fresh nimebless. Sasa mbona unataka kubless? Waambie wazazi kwamba mume wangu ni mzima, tushapima.
Ah.
Kwani huwezi kuongopa kwamba tumeshapima? Kwani kuna umuhimu gani?
Niwaambie tumeshapima. Hayakuwa juzi mama kaja, umetoka mlango wa nyuma umeondoka. Haya namwambia kwa tumeshapima. Haya makaratasi yako wapi ya kupima?
Ah. Sasa hivi bwana vitu vinaenda kidigitali bwana. Sasa mambo ya ukoloni
Kwani una shida? Hauzai? Hauzalishi?
na
Kama unazaa sasa kwa nini unaogopa? Unaogopa nini wewe kupima? Unaogopa nini?
mimi siogopi bwana.
Unajua mimi unanichanganya kabisa. Mama ananichanganya, baba ananichanganya, na wewe unanichanganya. Kwa nini tusiende kupima tu tukamalizana hii shida?
Sasa wewe Masha, unawasikiliza wazazi wako, unanisikiliza mimi mume wako. Twende tu kiu binadamu, unamsikiliza mzazi wako, unanisikiliza mimi.
Yaani mume wangu hujui tu. Wewe basi tukapime mama. Mbona hamna shida zilizotokea? Unachukua tu damu mara moja unapimwa basi.
Damu tena sikia sasa, sikia mimi kwamba sio nimekataa kwenda kupima, lakini pale kwenye swala tu la mambo ya vipimo pale
Wewe unaogopa nini? Mimi niambie unaogopa nini?
siogopi kitu, lakini kwani wewe kwani uniamini? Jibu, toa jibu moja basi leo nijue.
Mimi nakuamini.
Sasa vipimo vinaingiliana vipi kwenye
Shida ni wazazi.
bwana hii? Kwani ndoa yetu inaendeshwa na wazazi? Tuiendeshe sisi wenyewe.
Ah. Mungu bado ni kitu. Unajua nakupenda. Tuende tukapime, hamna chochote kinachokujua.
Tunapendana kweli, lakini kwenye vipimo mamangu nisamehe tu.
Ila wewe mtu ni mbishi. Hivi kwa nini mbishi hivi?
Mimi sio mbishi. Jamani, Masha, kwani nachoka mimi.
Nenda ubembelezwe, uonge kiukali, lakini jitubishe tena kwenda kupima. Si na shida gani hili? Mimi sijui. Ah.
Baba kapiga simu tena. Au na
Mimi sipokei. Au kama vipi pokea ongee naye.
ametoka.
Kwenye shati langu ni kumbukumbu yako, ni rehema yako. Mishangazi hata kama dunia inanipita.
Karibu babangu.
Asante mwanangu.
Karibu sana. Hebu kae. Vipi baba za nyumbani?
Salama. Habari za hapa?
Ah, za hapa salama.
Za siku mbili tatu hizi.
Nzuri kabisa. Kwa mama anaendeleaje?
Tunashukuru Mungu mamako yuko poa.
Ndio.
Nadhani kwanza tayari ulishaongea naye. Nashukuru.
Mmeonyesha ushirikiano, ila tu sasa katika maongezi yenu unaona mmoja alikimbia.
Ah, baba bwana usiseme alikimbia, hajakimbia. Mama tu mwenyewe kaondoka hapa kwa hasira. Mimi mume wangu anaweza alienda hapo dukani kununua maji. Karudi kakuta mama ashaondoka.
Kwa hiyo ina maana akumwaga kama aenda kununua maji.
Ah, mama tu hasira zake naye kaondoka.
Ah, sawa. Yuko wapi huyu mwenzako?
Hapo ndani amelala.
Basi naomba uniitie.
Sasa.
Mishangazi, wewe ndiyo siri ya moyo wangu. Kila
Bana, kwani mna shida gani nyinyi uko wenu?
Wewe twende. Hebu twende bana. We. Hey, baba leo kimbia. Yaani leo kimbia hapa. Ukitaka tupachie.
Kwani mna shida gani?
Yaani ukitaka ujue rangi yangu ya pili leo kimbia. Twende kule baba anakuita.
Yaani bana nyinyi mnanisumbua bana. Yaani nyinyi kila siku mnakuja huyu mimi sijajua wazazi
Twende bana, twende mimi usinichamaze akili zangu. Toka. Twende huko.
bana.
Heshima za kwenu hizo. Hebu kaa hapa. Sasa mwanangu, hebu naomba tupishe kidogo tuongee kiume hapa. Naendeleaje?
Salama tu tunaendelea mzee, salama.
Na ilikuwaje mama yako nimwagiza hapa kaja aongee na wewe afu umemtoroka?
Mzee mimi sijatoroka mimi, sijatoroka.
Kwa hiyo mama yako anaweza kanidanganya mimi?
Mimi niliingia chumbani mzee. Sijatoroka bana mzee.
Oh. Yaani mke wako anasema ameenda kununua maji. Wewe sasa umeingia chumbani. Unaona uongo wako sasa?
Ni sahihi mke wangu alivyokuambia. Yaani nilipoenda chumbani nilitoka, kuna muda nikaenda kununua na maji, nikarudi. Niliporudi mama sijamkuta, labda ndo hapa labda nimemkimbia. Lakini kumkimbia hapana, sijamkimbia.
Okay. Sawa. Sasa naona hili tatizo bado linaendelea kuendelea hapa, bado linaendelea hapa ndani.
Ndio.
Hivi mmeshawahi kufanya kipimo ili muweze kupata mtoto? Ili tujue nani mwenye shida kati ya nyinyi wawili.
Kupima. Sawa. Mi nipo tayari mimi kupima. Sawa. Tunapima. Hamna shida.
Mbona kama una kigugumizi?
Hamna. Tupime tu, hamna shida. Niko tayari, niko tayari.
Mbona kama una wasiwasi?
Hapana, la hasha mzee wangu. Wasiwasi sina kabisa.
Itapendeza. Sawa mwanangu.